Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara Stephen Wasira amesema kauli mbiu ya no reform no election haina maana yoyote kwa sasa, akisisitiza kuwa muda wa kufanya mabadiliko ya kisheria umekwisha kutokana na uchaguzi mkuu kukaribia. Akizungumza Januari 23, 2025 jijini Dodoma, Wasira ameeleza kuwa badala ya kushikilia kauli hiyo, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanapaswa kushiriki uchaguzi na kuhakikisha wanakubaliana na maridhiano yaliyopo. Kauli ya no reform no election haina nafasi kwa sasa. Rais Samia na CCM wameonyesha utayari wa mazungumzo na bunge linakaribia kuvunjwa. Hivyo hakuna muda wa kufanya mabadiliko ya kisheria yanayohitaji muda mrefu. Ameongeza kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka huu unatarajiwa kuchagua rais wa bunge na madiwani unapaswa kuwa nafasi ya vyama vyote kushindana kwa hoja badala ya kutafuta visingizio. Wasira amewataka viongozi wa Chadema kutumia nafasi ya mazungumzo zilizopo badala ya kusimamia misimamo isiyotekelezeka kwa wakati huu. Ni muhimu kushiriki uchaguzi na kuwa sehemu ya demokrasia badala ya kupoteza muda na kauli mbiu ambazo hazina tija kwa wananchi. Hebu nikusomee comment za wadau mbalimbali kuhusiana na kile ambacho amekizungumza. Mtu wa kwanza sema kama ndio hiyo ndo hivyo, fanyeni uchaguzi wenyewe na vyama vyenu shikizi. Chadema wameshasema no reform no election, mnataka washiriki alafu mnawaletea mapicha picha, mara mwaengue, mwateke na mwaue, hivyo no reform no election. Mtu mwingine anasema huyo mzee ni mtu wa ajabu sana. Lakini mwingine anasema hii kauli inadhihirisha kuwa uchaguzi ushavurugwa, utakuwa kwa mtindo ule ule wa kupora, kuiba kura, kutekwa, mawakala kupigwa, kufukuzwa vituo na kadhalika. Mwingine anasema kwamba maridhiano ya nini? Mnaridhiana nini na nani? Kwa wakati gani? No reform no election, uchaguzi usubiri kwanza tuweke sawa masuala ya kisheria, kwani tuna haraka ya kwenda wapi na uchaguzi huku tukitumia sheria mbovu na kandamizi zisizo za uhuru. Anaposema uchaguzi unakaribia, kwani huo uchaguzi kuna nchi inashinikiza lazima ufanyike. Wakati huo huo, kama nchi yetu tunataka mabadiliko ya kisheria, tutakubaliana kusubirisha uchaguzi ili tuweke sawa mambo ambayo hayako sawa. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maombi ya watu, namna ambavyo walikuwa wanatoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Wasira.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.